Siku hizi watu wengi wanatumia mikongo na madawa mengine ya kuongeza nguvu za kiume. Tufanye nini?
Hauwezi kumpakia mkongo mke wako.
Sawa sawa.
Mapenzi sio karaha.
Sio vita. Okay.
Atakukimbia mwanamke. Yaani kwamba tupunguze ukali wa maneno kwamba hauwezi kukaa juu ya mwenzako ndani ya saa moja. Sasa hivi na miaka 26.
Miaka 26.
Yep.
Okay. Umebahatika kupata mke ama wake?
Pia na familia ya wake wawili.
E bana, ni wakati mwingine, siku nyingine, siku nzuri kabisa, siku ambayo tuko ndani ya studio za Wajina TV kama ilivyo ada katika kipindi cha harusi zetu na ndoa zetu. Na siku ya leo tutakuwa na mgeni mwingine hapa kama ambavyo tumekuwa tukifanya katika vipindi vingine. Kwanza kabisa ni washukuru wadhamini wetu Bwami Dubai Hotel, hoteli nzuri inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma, hoteli ambayo ina vigezo na hadhi ya kulala mgeni wetu wa aina yoyote kutoka nchi ya aina yoyote. Ni hoteli ambayo ni amazing. Kwanza ukifika pale Bwami Dubai Hotel unaweza ukapata burudani, kuna Bwami Lounge, lakini pia kuna barbecue, kuna restaurant, kuna sehemu ya kufanya mikutano. Ni hoteli ambayo kimsingi ukifika unaweza ukaenjoy na hautojutia kile ambacho utakuwa umelipia, na kuna room za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo wewe ambaye unataka standard room, unataka deluxe room, kuna room za aina nyingi sana, na unaweza ukafika pale Bwami Dubai Hotel kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa comfort wewe pamoja na familia yako. Haijalishi kwamba wewe ni mtu wa Kasulu ama ni mtu wa nje ya Kasulu. Unaweza ukawa ni mtu wa Kasulu kama tukubadilisha mazingira, wewe pamoja na familia yako ukafika pale Bwami kwa ajili ya kuweza kupumzika. Tunakuwa na vibe ambalo huwa linapatikana siku ya Jumatano. Tunakuwa na burudani pale Bwami Lounge. Kuna klabu nzuri pale, kuna DJs wa kisasa, lakini pia tunakuwa na burudani siku ya Alhamisi. Tunakuwa na nakumbuka siku ya Alhamisi tunakuwa na karaoke. Kwa hiyo unaweza kufika pale kwa ajili ya kuimba, utapewa ngoma, utaimba na nini. Wale wenye talenti zao wanapata free pass, inakuwa na free entrance ndani ya Bwami Lounge. Lakini pia siku ya Ijumaa tunakuwa na burudani kama kawaida, tunakuwa DJs wanafanya burudani zinakuwa za kijanja sana. Unaweza ukafika pale ukawa umependeza ukaenjoy pamoja na mwenza wako ama rafiki yako. Tunakuwa pia na burudani siku ya Jumamosi ambapo burudani zinakuwa zinaendelea, zina happen. Mwisho wa siku tunafunga weekend yetu siku ya Jumapili. Unaandaa kiingilio tu ambacho kinaeleweka pale mlangoni, na huwa ni shilingi 10,000 Jumamosi na ni shilingi 10,000 siku ya Ijumaa. Jumapili ni shilingi 5,000, Alhamisi na Jumatano ni shilingi 5,000. Bwami Dubai Hotel ndio hoteli ya pekee ambayo inakujali wewe mteja. Na tunawashukuru pia Wisdom Junior School, shule nzuri ya watoto inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Shule ya Wisdom inapokea wanafunzi watoto wa kuanzia chekechea yani mpaka darasa la saba. Inapatikana maeneo ya uwanja wa ndege wilayani Kasulu, barabara kwenda Kabanga, mkono kushoto pale kwenye mto Chai. Pale mto Chai unaweza ukawakuta pale Wisdom Junior School. Tunao wadau wengi ambao wanasimamia kipindi chetu cha harusi na ndoa zetu, ambapo hapa ni Beiche na pamoja na Kilima Digital Printing. Tuko na mgeni wetu siku ya leo. Mambo vipi?
Poa.
Kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Said Shabani Athmani, ila lakini wengi pia wananifahamu kwa Said Mtabe.
Yeah, wanakufahamu kwa Said Mtabe kwa sababu gani? Said Mtabe ni nani? Mtabe ni nani?
Mtabe ni kaka yangu, pia ni mtu ambaye aliwahi kutangulia kuja Kasulu na ndo alinipokea. By the way, nikaamua kujiita Mtabe sababu ni moja ya njia ambayo alinitengenezea kipindi nilipokuwa naishi naye.
Kwa hiyo Mtabe ni jina la kaka yako.
Yep.
Okay. Wewe ni mwenyeji wa wapi? Unasema alikutangulia kuja mjini.
Sisi ni wenyeji wa Kigoma.
Okay, Kigoma sehemu gani?
Kigoma maeneo ya Livingstone Ujiji.
Wajina TV tumefurahi na tumependa kweli leo wewe uwe mgeni wetu katika kipindi cha harusi na ndoa zetu.
Ndio.
Wewe pia ni mtu mzima. Sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 26.
Miaka 26.
Yep.
Okay. Umebahatika kupata mke ama wake?
Pia na familia ya wake wawili.
Una wake wawili. Wow.
Ndio.
Okay. Wake wawili wote unakaa nao Kasulu au unakaa nao sehemu gani?
Wote wapo Kasulu.
Tujifunze kitu gani kwanza kwenye maisha ya ndoa ambacho unakifahamu?
Maisha ya ndoa ni maisha mazuri, pia ni maisha yenye nidhamu, pia unaheshimika na watu. Ndoa ni ngumu, pia ndoa ni rahisi. Kwa hiyo Ukiwa una familia, nadhani vitu vingi sana vinaweza kufanikiwa kwenye maisha yako, sababu utakuwa umetuliza akili na unakuwa sio machepele, sababu kuna watu nyuma wanakutegemea wewe. Kwa hiyo lazima ufanye vitu vya msingi, ni kwa sababu ya kuwapusha ambao watu wako nyuma na kuwalisha, kuwavisha na kuweza kuwasomesha watoto.
Okay. Ni vitu gani ambavyo vinamsababisha mtu kuoa wake wawili?
Kwanza mimi ni Muislamu. Pia ni sheria yetu ya dini. Kwa hiyo tumehalalishwa kuoa wanawake wanne.
Okay. Labda kuna mtazamaji wa Wajina TV ambaye anatufuatilia hapa kwenye kipindi cha harusi na ndoa zetu. Anatamani kujua kwamba wewe kama Muislamu ama yeye kama Muislamu anahitaji labda kuongeza mke wa pili, anafuata vigezo gani? Ni kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya?
Kwanza ni lazima ukae na kujua ukiamua kwanza kuoa mke wa kwanza, pia ukiamua tena kuoa mke wa pili sio jambo rahisi kama watu wanavyodhania. Kwako mwanaume jambo rahisi, lakini kumtengenezea mazingira mke wa kwanza kuweza kukubaliana na hali ya mazingira, kuongezewa mke sio kitu kidogo. Kila mwanamke ana wivu.
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima kwanza umwandae mke wako wa kwanza kisaikolojia, haweze kulikubali, japo haumuombi ruhusa, sababu alolihalalisha ni Mwenyezi Mungu. Ni kwa maana sisi tunatekeleza wajibu ambao tulioamrishwa. Pia yeye unamwandaa tu kisaikolojia kwa ili aweze kukabiliana na mazingira ambayo anaweza kutokea, sababu kuongezewa mke wa pili lazima kwenye wiki ulikuwa labda kwamba kwa mfano siku 7 zote kwa wiki ni unalala nyumbani kwake, lazima upunguze siku uweze kugawa labda kwamba siku mbili mbili, aidha siku tatu. Sasa hicho hapo waga wanawake wengi wake wa kwanza waga kinawaumiza sana, wanahisi kwamba kuna kitu naenda kukikosa. Lazima awe na wivu na itakuwa ni vurugu, yani hapo hata kama ukimwandaa kisaikolojia, lakini sio rahisi kulipokea kwa haraka.
Lakini pia lazima uangalie swala la uchumi kabla hujaoa wake wawili. Au kuna uwezekano pia ukaoa wake wawili ukakaa nao kwenye nyumba moja, kwa maana labda una vyumba viwili na sebre, mke wa kwanza chumba hiki, mke wa pili chumba hiki, wakapika chungu kimoja.
Yap, inawezekana, na ndio maana nisema lazima ni uandae nani kwanza, ni umuandae kwanza mke wa kwanza. Usipoweza kumwandaa lazima hataweza kukubali kuishi na mwanamke mwenzake. Ila ukimwandaa lazima ataweza kuishi na mwanamke mwenzake na ataweza kukabiliana na mazingira yote yale. Pia wataheshimiana na watapendana na wataweza kupika chungu moja, chungu kimoja, pia wanaweza kufua pamoja. Mwanamke huyu akamhudumia mtoto wa huyu na mwanamke huyu akamhudumia mtoto wa huyu. Kwa hiyo jambo rahisi sana. Na pia kwa swala la uchumi inategemeana, sio kila mtu unapokuwa na hela nyingi sana labda kwamba ndio uchukue jukumu la kuoa, hapana. Kwa hiyo riski anazitoa Mwenyezi Mungu, na kila mwanamke anakuja na upepo wake wa riski. Unaweza kuwa na mke wa kwanza ukawa na maisha magumu, wa pili maisha magumu, tatu maisha magumu, wa nne akaja akafungua milango ya riski. Kwa hiyo hatuangalii uchumi, ila tunaangalia utekelezaji. Pia uchumi kitu kizuri, si sababu
Tunaangalia utekelezaji wa dini na mahitaji yetu.
ndio.
Okay. Ndoa nyingi sana zimekuwa zikivunjika, sio tu za Kiislamu mpaka za Kikristo. Na unadhani chanzo ni wanawake wa sasa hivi ama chanzo ni nini? Au ni sisi wanaume?
Kwa usema ukweli, kila binadamu ana mapungufu yake. Ila sasa hivi watoto wa kike sasa hivi
Wanasumbua sana.
imekuwa changamoto kutokana na utandawazi ambavyo ulivyo. Kila mwanamke anapenda kuolewa, ila lakini hajui maisha halisi ya ndoa. Ila yeye anawaza kwamba nichangiwe michango nionekane nimeolewa, ila hajui uhalisia wa maisha ya ndoa, kwamba nachoenda kukabiliana nacho kwenye maisha ya ndoa ni kitu gani. Yeye anadhani tu aolewe aweke historia. Kwa hiyo inakuwa changamoto sana kutulia. Hakuna mwanaume ambaye anayependa dharau, kupandishiwa sauti, kupangiwa majukumu, hicho kitu hakuna. Ila wanawake wengi sasa hivi wamejisahau sana. Kwa maana unakuta ndoa sasa hivi nyingi hazidumu.
Tumeona watu wengi wamerudi, wako mtaani. Tuna dada zetu wanajiita single mother, kuna mashangazi wako mtaani na wanasema kwamba kwenye ndoa hakukaliki, na wanawashauri wengine wadogo wasiende kule kwenye ndoa. Ukimsikia single mother mmoja anamshauri binti mwenye miaka 20 kwamba atafute mtu azae naye kwa sababu hakuna namna, kwenye ndoa ni kugumu na asiende, unaweza kumwambia nini?
Huo cha kwanza huo ni ujinga.
Na huyo ambaye atakayeshauriwa kwamba azae tu, sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuishi ndani ya maisha ya mwenzake. Hapana. Kila mtu anaishi kwenye maisha yake na kila mtu anacheza pati yake ya maisha. Kwa hiyo kama anayeshauriwa anakuwa na akili, hatoweza kumsikiliza, sababu hata akiolewa hakuna mtu anayekuja kuishi kwenye maisha yake zaidi ya yeye na mume wake tu.
Kwa hiyo mabinti wanatakiwa kujua kwamba kila mtu anapaswa kuingia kwenye ndoa na ndoa sio kitu kigumu, kwa sababu sisi wanaume tumeambiwa tuishi na wanawake kwa akili sana. Kwa hiyo maana yake mwanaume pia unaweza ukasimamia ndoa yako ikadumu, kwa sababu tumeona pia wanaume wengi wamekuwa wakijisahau. Saidi, kuna wanaume wanakesha baa, wanawake wao wako nyumbani, wakirudi asubuhi wanataka kuoga waende kazini.
Na kuna baadhi ya wanaume naweza kuwashangaa sana, sababu kwamba wanaamini kwamba wakiwa na stress, wakivurugwa nyumbani, kwamba sehemu yao ya utulivu sana ni sehemu za starehe. Hapana, kwa sababu utulivu wenyewe, mke wako mwenyewe, mke wako ni utulivu tosha. Yaani ukimtengeneza mke wako ni moja ya sehemu ya utulivu tosha. Kwa maana yake siweza kwamba kuwa na stress nyumbani niende baa nitoe 200,000, 300,000, 100,000, hata kama nikiwa nimepewa offer kwamba niende nimalize stress. Utaweza kwenda huko ni ukalewa, ukampata kijimama, ukaenda kulala naye, ukapata maradhi ya bure. Kwa maana hiyo wanaume wa design hiyo niweze kusema wana akili za kijinga kwa sema kweli. So kwamba nawatukana wanaume wenzangu, hapana.
Yeah.
Ila haipendezi sana kwamba ukiwa na stress za nyumbani uende baa, hapana. Ukiwa na stress tu za nyumbani unaweza kukaa hata peke yako chumbani, ukalala lako mapema, siku ikaisha, maisha mengine yaendelee. Sababu wanawake ni watu ambao wana asili ya kupimana sana kisaikolojia, kwamba kumpima mume wangu kwamba ni mtu na ni mwanamke ambaye ni wanawake ambao wanapenda sana kudeka, asili ya wanawake. Kitu kidogo ananuna, ajinunisha, ana paniki. Kwa hiyo ukimwendekeza, by the way, ni lazima utoke kwenye mstari. Na ukiendekeza pombe utaweza kushindwa nani, utaweza kushindwa kufanya mambo yako ya msingi.
Okay. Mwanamke akikusaliti katika ndoa anakuwa hakupendi, na kipi kifanyike? Unamwacha au unamsamehe?
Kwa mimi binafsi hapana, sitoweza kumsamehe.
Kwa nini huwezi kumsamehe? Kwa sababu tumeona kwamba to be honest, wanaume na wanawake kila mtu ana madhaifu yake, na tumeona kwamba wanaume pia wamekuwa wakicheat sana na tunasamehewa. Kwa nini ni ngumu sana mwanaume kumsamehe mwanamke akiwa amecheat hasa katika ndoa?
Mwanaume akakichiti sio kwamba hampendi mke wake, hapana, anampenda. Umeona? Yaani mwanaume akichiti sio kwamba hampendi mke wake, anampenda.
Okay.
Ila tu ni ile hali ya kimatamanio. Pia ukiona mwanamke sasa yeye akiamua sasa kuchiti, amekutoa kwenye nafsi, brother.
Kwa hiyo anakuwa hakupendi. Kwa hiyo
Yaani hata ukimsamehe
mwanamke akichiti anakuwa hakupendi. Mwanaume anaweza akachiti hata kama anampenda mke wake.
anakupenda. Yeah.
Nguvu za kiume zimekuwa changamoto sana, na watu tunatamani kuona kwamba tukiwa kama watu wa zamani. Siku hizi vyakula na mazingira halisi yamekuwa yakituathiri. Siku hizi watu wengi wanatumia mikongo na madawa mengine ya kuongeza nguvu za kiume. Tufanye nini?
Kwanza huo ni asilimia ya watu wanatumia sana hivyo vitu, sababu tunakaa na mchanganyiko wa watu. Asilimia wengi ambao wanatumia hivyo vitu, mkongo, sijui Vicks, sijui energy na paraseta, sijui hivi na hivi, ni watu ambao kwanza hapo ndani ya ndoa.
Okay.
Na hata kama wakiwa ndani ya ndoa wana uwezo wa kutumia hivyo vitu kwa vimada vyao.
Okay.
Hauwezi kumpakia mkongo mke wako.
Sawa sawa.
Mapenzi sio karaha.
Sio vita. Okay.
Atakukimbia mwanamke. Yaani kwamba tupunguze ukali wa maneno kwamba hauwezi kukaa juu ya mwenzako ndani ya saa moja.
Ni uongo.
Ni uongo, ni kuchoshana huko. Yaani huo sio mapenzi tena, ni karaha. Na ukifanya hivyo itakuwa saidi hata mwanamke wako hatakuwa na hamu na wewe tena.
Sasa Saidi, tumridhishe mwanamke wa nje, tumridhishe mwanamke wa ndani, kwa sababu umesema mtu hawezi kukaa zaidi ya saa moja. Na wanasema Kuna wanawake ambao wamejaliwa kipato, lakini labda inatokea labda mwanamke anachiti na bodaboda. Anakuwa anafuata nini kama pesa iko ndani, chakula kiko ndani, ana gari la kutembelea?
Unaona wanawake, mwanamke, yani tukianza mahusiano, labda tukizungumzia mahusiano, mwanaume anapoanza kumtongoza mwanamke, upendo wa mwanaume ndio wa kwanza upo juu sana. Mwanamke akimkubalia mwanaume, upendo wa mwanamke ndio unakuwa juu sana. Na mwanamke ana uwezo akaishi nawe kwenye ndoa hata zaidi ya miaka 30, ila akawa hana upendo na mume wake. Ila anaishi na anakuzalia watoto.
Okay.
Ila anaweza kuwa hana upendo na wewe hata siku moja.
Okay.
Ila nanazaa na wewe. Ila hajawahi kukuweka kwenye moyo hata siku moja.
Okay.
Ila tu anaangalia stara yake kwamba sina pa kwenda, tulie tu na mwanaume.
Wewe unafanya kazi gani?
Kazi ambazo nazozifanya kwa mikono yangu ni kazi nne hapa. Kazi nne. Mimi ni fundi aluminium na maduka ndani ya mkoa wa Kigoma na maduka matatu na ofisi moja aluminium, mkoa wa Geita na duka moja. Na ni bidhaa ambazo zinapatikana kwenye maduka, kwenye vitega uchumi vyangu ambavyo viko ndani ya wilaya ya Kasulu ni ya ofisi aluminium na duka la chupi na sidiria ndani, ni nguo za ndani za kike na maduka mawili Kasulu. Pia nimefungua ofisi ya kutengeneza viatu vya Masai Jumatatu ndani ya wiki hii.
Okay.
Nimeona hiyo huduma hakuna Kasulu, kwa hiyo nimeamua kuileta.
Umetisha sana. Mtazamaji wa Wajina TV na wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kule Instagram, YouTube, kote ambako tunatumia jina hilo la Wajina TV. Tukusii basi uweze kusubscribe kule kwenye YouTube yetu, lakini pia unaweza ukacomment na ni kitu gani ambacho unashauri kulingana na mada yetu ya siku ya leo katika kipindi cha harusi na ndoa zetu ambacho kinapatikana hapa Wajina TV. Mara tu unapopata notification usisahau kulike na kucomment. Tunaendelea kuwashukuru Bwami Dubai Hotel kwa kuhakikisha kwamba sisi tuna taradadi ndani ya kipindi hiki cha ndoa na harusi zetu, bila kusahau Wisdom Junior School, shule nzuri ya watoto inayopatikana wilayani Kasulu, shule ambayo itatimiza ndoto za mtoto wako na kamwe hautokaa ujutie kile ambacho unakilipia. Ni shule ambayo ni bora, na hii inaweza kuwa ni shule ambayo ni shule mkakati ambayo inaweza ikasababisha ndoto zako zikatimia. Kwa wewe ambaye una mtoto anayepatikana mkoa wa Kigoma, tunakushauri mlete shuleni. Wisdom Junior School ndio shule pekee ya watoto ambayo inamjali mtoto kielimu mpaka kiafya. Tunashukuru Kilima Digital Printing kwa kuweza kutusupport, bila kusahau Beiche Fashion, wauzaji wa nguo nzuri na za kisasa kwa bei nafuu kabisa wanaopatikana wilayani Kasulu. Saidi, turudi pale kwenye biashara yako.
Naam.
Hizo biashara ni nyingi sana. Kuna biashara ambazo mke wako anafanya au ni vitu vyote umeajiri watu?
Biashara moja alikuwa anafanya mke wangu, ila pia majukumu ya nyumbani yakawa ni makubwa. Kwa maana hiyo akataka mwenyewe kuanza kupumzika. Kwa maana hiyo biashara zingine tatu wapo watu, biashara moja ndio niko mimi mwenyewe ya aluminium. Ila biashara za duka za chupi kuna watu ambao wapo.
Okay.
Biashara ya ofisi ya viatu vya Masai yuko mdogo wangu ambaye ananifuata. Ndio yupo, ila pia kazi zikimzidia kwa sababu yuko peke yake naenda kumpa company sababu hiyo idea ninayo.
Okay. Unaweza kutengeneza viatu vya Masai.
Yeah.
Okay. Kazi ya aluminium naona ilikuwa ngumu sana kuingiza hapa mjini kwa sababu watu wengi tulikuwa tumezoea milango ya mbao na nisijua watu wa Kigoma huko kidogo ni forest part.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanatumia mbao na nini, na pengine kupitia aluminium tunaisaidia serikali na hifadhi ya misitu kwamba sasa tunaweza tukatumia kioo sasa kama mlango, kama ilivyokuwa serikali ilivyotaka tutumie majiko ya gesi na umeme badala ya kutumia mkaa kwa ajili ya kufanya uhifadhi wa misitu.
Ndio.
Pengine aluminium watu wameipokeaje hapa Kasulu?
Aluminium sasa hivi Kasulu, sio Kasulu tu, nchini, nchi nzima wameipokea vizuri sana sababu inaleta kwanza muonekano wa nyumba kuwa muonekano mzuri. Sasa hivi mpaka serikali pia na yenyewe imeamua kuwawekea wanafunzi shuleni ili waweze kusoma vizuri watoto, ni kutokana na mazingira yanashawishi.
Yeah. Okay.
Pia hata kwenye maJKT sasa hivi jeshini sasa hivi pia wanaweka.
Kwa kifupi serikali pia imetambua uwepo wa aluminium.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anakuhitaji wewe kwa ajili ya kupata huduma ya aluminium, inawezekana anatamani kutengeneza saluni yake, anataka kufanya branding yake kwa kutumia aluminium. Hope wewe ni mtaalamu sana. Kwanza unaenda kote kote au ni kwa sababu ya mteja anayepatikana wilayani Kasulu, na namba zako ni zipi wakati tunamalizia kipindi chetu?
Mimi kazi nafanya popote pale ambapo nitapohitajika. Kufanya kazi kama by the way, kazi ya aluminium imenipeleka mikoa mingine ambayo nilikuwa hata sijawahi kufika.
Yeah.
Imenipeleka Songea.
Okay.
Imenipeleka Dodoma. Imenipeleka Tabora, imenipeleka Mtwara. Imenipeleka Moshi. Imenipeleka Iringa. Pia mikoa yote hiyo niko nafanya kazi na serikali.
Okay.
Ila sitosema kwamba ni kitengo gani ambacho nafanya nacho kazi. Ila serikali pia nafanya nayo kazi. Imeniamini na mimi nikaiaminishia kutokana na ubora wangu wa kazi. Mimi popote pale nafanya kazi kwa uaminifu mkubwa sana. Na kwa bei nafuu sana.
Okay.
Na
labda kwa namba zako za simu wakati tunamalizia kipindi chetu.
Namba zangu za simu ni 07 53 89 11 50.
Yeah.
Kwa mawasiliano zaidi namba hizo unaweza kutumia.
Labda unatumia mitandao ya kijamii Instagram?
Instagram natumia kwenye biashara tu moja, biashara za nguo za ndani ndio natumia Instagram.
Okay.
Ila Natumia SNS Fashion.
unatumia jina gani kule? SNS Fashion. Okay, nakushukuru sana kwa time yako.
Asante sana. Ila kwanza kabla kuanza kipindi una walini lakini.
Nitaoa.
Sawa, kuwa sio shida, una walini.
Nitakupa kadi. Nitakupa kadi. Nitakupa kadi na nitakwambia namuoa nani.
Basi poa sana.
Okay, poa. Asante sana kwa time yako mtazamaji wa Wajina TV na wewe ambao umekuwa ukitufuatilia kwenye page zetu za Instagram, TikTok na kule Facebook. Sisi tunatambua sana mchango wako, na katika kipindi hiki bwana cha ndoa na harusi zetu ambacho kinapatikana hapa Wajina TV, leo ndio tunatamatisha dakika 21 za kipindi chetu ambacho siku ya leo tulikuwa na mtaalamu wa aluminium, fundi aluminium maarufu anayepatikana wilayani Kasulu, almaarufu kama Said Mtabe. Huyu ni fundi wa aluminium ambaye atahakikisha nyumba yako inakuwa vizuri kabisa. Ni vizuri kama umeweza kutengeneza nyumba yako vizuri, umejenga nyumba vizuri, umeweza kujenga nyumba yako katika standard nzuri, ni vizuri ukamuita aweze kushauri ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukadecorate kwa kutumia aluminium kwenye nyumba yako. Huyu ndiye Said Mtabe. Watu wengi wamekuwa wakimtumia wilayani Kasulu mkoani Kigoma, na amekwisha kutaja namba zake za simu, kwa hiyo unaweza ukamtumia na watu wengi wamemtumia. Sisi Wajina TV pia tumeweza kumtumia na tumeona ni namna gani ambavyo anamjali mteja na kumsikiliza. Mimi naitwa Wajina, niko na Bianca Dawa, binti anayekaa nyuma ya kamera, mtaalamu kabisa nyuma ya kamera. Bianca Dawa.